Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kilichojiri kunako mkutano mkuu wa klabu ya soka ya Simba, ambapo mkutano huo uliweza kuambatana sambamba na uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba waliweza kumchagua Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wa bodi kutoka kwa upande wa mashabiki, ikawachagua na wajumbe watano. Sasa miongoni mwa tukio kubwa ambalo liliweza kujiri katika mkutano huo wa Simba uliofanyika katika ukumbi wa Julius Nyerere, basi kwa upande mwingine ni kitendo cha mchezaji Cesar Lobi Manzoki kualikwa kuhudhuria mkutano huo mkuu. Aliweza kupata wasaa wa kuongea na Msimbazi wote waliohudhuria katika ukumbi ule na wale wote ambao walikuwa wakifuatilia hiyo shughuli ya uchaguzi mkuu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na Manzoki alipopewa wasaa wa kuongea, basi aliweza kufunguka maneno mazito, kitu gani ambacho kiliweza kumkwamisha yeye kujiunga na Simba katika dirisha kubwa la usajili. Akaweza kufunguka kuhusiana na yeye kucheza kule China Dalian Professional na nini hatima yake kuhusiana na kuichezea klabu ya soka ya Simba. Mchezaji sasa Manzoki amesema hivi: viongozi wa Simba walifanya kila kitu kinachowezekana ili yeye aje Simba, lakini watu wenye roho mbaya hawakutaka yeye ajiunge na klabu ya soka ya Simba. Akaendelea kusema hivi, anajua kuna watu wengi walikuwa wanawaza kwamba yeye ataweza kuvaa rangi ya kinyokanyoka, lakini Simba itabaki kuwa Simba na mimi naipenda Simba. Hapa akimaanisha rangi ya kinyokanyoka, watu wengi wameweza kutafsiri ni rangi ya kijani, ambapo tunajua mpinzani mkubwa wa Simba ni Young Africa ambaye ndiye anayevaa rangi ya kijani. Kwa hiyo Manzoki anasema yeye havai rangi ya kinyokanyoka. Akiendelea kuongea Manzoki akasema hivi: mimi ni mwana Simba na kama kuna klabu kubwa Afrika ambayo anataka kuja kuichezea basi ni klabu ya Simba tu, hakuna timu nyingine Afrika ambayo ataichezea. Ifahamike Manzoki ni mchezaji wa Afrika ya Kati mwenye asili ya DR Congo ambaye alikuwa anacheza Vipers ya Uganda na baadaye alihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba na kila kitu kilienda sawa sawia, yani asilimia 90 Simba walikuwa washakamilisha kila kitu, lakini ndio hivyo, dakika za mwisho wakati Simba wako katika mazungumzo na Vipers wakashindwana. Wakati huo mchezaji na Simba wakiwa wameshamalizana kila kitu. Kwa kuwa alikuwa na mkataba na Vipers, basi Vipers wakaamua kumuuza kwenda klabu ya Dalian Professional inayoshiriki ligi kuu kule nchini China. Kwa hiyo Manzoki yeye bado ni mchezaji wa Dalian Professional ya kule China, na inavyosemekana amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Simba, huenda wakamtambulisha mchezaji huyu katika dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ameweza kuonyesha mapenzi na kusema kwamba timu ambayo anaipenda hapa Afrika ni timu moja tu, ni Simba Sports Club. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kusema kwamba yeye havai rangi ya kinyokanyoka, basi kauli hii imeweza kumuibua mshambuliaji tishio wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Fiston Kalala Mayele ameweza kumjibu mchezaji huyu kwa kitendo cha kusema kwamba yeye havai rangi ya kinyokanyoka. Fiston Mayele ameweza kujiposti mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akamtagi mtoto wake anayefahamika kwa jina la Manel Fiston, alafu akaandika hivi: kama unataka baraka katafute Kongo kule AS Vita, kama ulifanya vizuri sio hapa Tanzania bana. Akaweka maimoji ya kucheka akimaanisha kwamba kama anatafuta baraka basi asije kuchukua hapa Tanzania, akatafute kule Kongo AS Vita, kwa sababu ikumbukwe mchezaji huyu alicheza AS Vita pamoja na Mayele. Na kwa upande mwingine, wakati mchezaji Lobi Manzoki anacheza Vipers, anacheza kule katika klabu ya AS Vita hakung'aa. Kwa hiyo Mayele ameweza kumkejeli kidogo, kama anataka baraka akazitafute Kongo kule alipocheza AS Vita, alivyocheza vizuri na sio hapa Tanzania, akimaanisha kwamba hapa Tanzania ufalme ni wake yeye Mayele na si mtu mwingine.
Hiko ndicho kilichoibuka. Hii ni mara baada ya Mayele kumjibu mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki. Sasa kama ni mwana Msimbazi, nenda kamjibu Mayele kwa hiki ambacho amekiongea, na kama mwana Yanga nenda kaongee kwa kauli ambayo amesema Lobi Manzoki avae jezi ya kinyokanyoka. Wewe unaongelea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.